Oduor hii leo amefikishwa mbele ya mahakama ya trafiki ya Milimani kufuatia video iliyosambaa mtandaoni iliyomnasa akikiuka sheria za trafiki, na ametozwa faini ya shilingi 100,000 baada ya kukubali mashtaka hayo. Akijibu mashtaka aliyokuwa amesomewa, Oduor alikiri kutenda kosa hilo na kuomba msamaha, akitaja kuwa wakati wa tukio hilo alikuwa akielekea katika uwanja wa ndege. Katika uamuzi wake, hakimu alitaja kuwa alizingatia maombi ya msamaha ya Oduor na akabainisha kuwa sheria inaruhusu faini ya hadi shilingi 100,000 kwa kosa kama hilo. Oduor alitakiwa kulipa faini hiyo mara moja.
I've also considered the section of the law under which the accused person has been charged with. The same provides for a sentence, a fine of Kenya shillings 100,000. Therefore, I will award that as being the maximum fine under that particular section. You'll pay a fine of 100,000 in default to serve 12 months imprisonment. You have 14 days right of appeal if dissatisfied with the order of this court.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ni taarifa ambayo ilisambaa sana mitandaoni, wa Kenya kwenye mitandao ya kijamii wakikashifu tukio hilo, na angalau hivi sasa haki inatendeka na vilevile ukiukaji unapata kukabiliwa vilivyo katika barabara zetu.